Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mambo yanazidi kuwa moto sana mjini. Baada ya Priscilla kutua airport, alipigwa swari na mtangazaji. Hebu tuambie kwanza, tuje tukutegemea ndoa inafungwa kati yako na Jux? Priscilla kwenye kueleza alieleza vingi, lakini moja ya maneno matamu zaidi ambayo mimi nilifanikiwa kuyasikia ni Jux anapendwa na mama yangu. Unaionaje hiyo ndugu yangu? Yule ambaye unadate naye akakwambia kwamba mama yake anakupenda sana. Ni kama fulani hivi mahusiano yamepitishwa, eh? So ni kama vile hata ndoa imepitishwa kimtindo. So kuna uwezekano mkubwa sana pia tukafanikiwa kuweza kuiona ndoa kati ya Jux pamoja na Priscilla 2025, na mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao nitakuwa hapa kukuambia ime happen ama hakuna issue. Endelea kuwasemea has_billion. Lakini moja ya vitu vikubwa ambavyo ningetamani uweze kuvitambua ni kwamba miongoni mwa kapu ambazo kwa sasa zinaweza zikawa na impact kubwa kwa upande wa Jux ni hii kapo ya kwake pamoja na Priscilla. Jux ni kama ameanza kukiteka kijiji cha watu kutokea Nigeria, especially kwenye jimbo ambalo anapatikana mrembo huyu. Lakini pia Jux amekuwa ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine ana uwezo wa ku-extend zile plan zake, brand zake za African Boy kwenda paka nchini Nigeria. So yuko kama kimikakati fulani hivi all the way kutokea hapa kwetu TZ. Ni mnoma sana Jux. Na kuna baadhi ya watu ambao bado wanaamini ya kwamba Jux anateswa na penzi la Vanessa. Kwa hiyo popote pale ambapo anakaa ni kama vile anaruhusu tu maumivu yasiwe makubwa sana. Kwa hiyo anapotezea kwa design kama hiyo. We unaamini nini mwana has_billion? Ni kweli Jux bado penzi la Vanessa linamtesa ama tu ni maneno ya watu ambao hawaelewi hata wanachokiongea? Kwa sababu Jux ni kama vile ameshaingia kwenye level nyingine. Na by the way, kama ambavyo Vanessa haendelei tena kumwaza Jux, basi Jux pia haendelei kabisa kumwaza Vanessa. I don't know about that, lakini mwana has_billion, wewe ni miongoni mwa watu ambao I do trust ya kwamba lolote lile ambalo litakuwa limezungumzwa una uwezo wa kutupa jibu ambalo ni kamili na lile ambalo mimi na uwezo wa kuliamini zaidi kuliko mtu yeyote yule. Endelea kuwasamia has_billion. This is your young boy Billy Harris Billion kutokea hapa kwetu Magetoni, mitaa Sinza ndani ndani, ama urafiki ndani ndani pia unakuwa unatupata kama kawaida. Asante kwa kuendelea kuwa sehemu ya hii company, na mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao 2025 nikipata time ya kukaa kwenye mic, basi tutakuwa tunazipokea zile ambazo zimejiri na zile exclusively ambazo hazijatoka popote, au sio? Thank you so much.
Kwa sasa mkoa wetu wa Arusha unakuwa kwa kasi kubwa, na kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuchochea utalii, hata wafanyabiashara wa sekta ya utalii wameongeza magari, na kazi nzuri iliyofanywa uwekezaji mkubwa wa bandari yetu ya Tanga. Sasa tumetoka kwenye mizigo ya magari 60 tumekwenda mpaka magari 600 yanayopita katika korido yetu ya Arusha kwenda kwenye nchi jirani zikiwepo Rwanda, Burundi na Uganda. Magari haya yanapokuwepo barabarani, manake msongamano unakuwa mkubwa. Tumekuomba pale ofisini na nina furaha kubwa kuambia wananchi wa mkoa wa Arusha ya kwamba waziri wetu wa uchukuzi amelizia ya kwamba sasa kuimarisha reli yetu ya kutoka Tanga kuja Arusha ili itumike sasa kubeba makontena na mizigo mingi na kuifanya Arusha kuwepo na dry port itakayowawezesha mataifa mbalimbali yenye magari yao ya mizigo kuja kuchukulia Arusha na kwenda kwenye hizo nchi. Kwetu sisi ni ukuaji mkubwa wa uchumi tena wa mkoa wetu wa Arusha, na ni fursa kubwa ambayo rais wetu anaitengeneza kupitia wizara yako kwa wananchi wa mkoa wetu wa Arusha. Kama kuna mwana Arusha hapa, naomba apige makofi mengi sana. Kwa sababu kama anavyosema sisi kila jambo tunalitazama katika jicho la pesa. Kwa hiyo tunaiona pesa inayotukombolea muda, pesa inayoondoa usumbufu na ajali zingeweza kutokea mabarabarani kwa malori kuwa mengi, lakini pesa inayotengeneza kwenye dry port itakayowekwa hapa, lakini kwenye mahoteli yatakayoweza ku accommodate hao wenye magari yao watakapokuja katika mkoa wetu wa Arusha. Lakini la pili ambalo ni kubwa pia, tunakushukuru sana ya kwamba umesimamia na kuwezesha Daktari Samia kutupatia bilioni 11 kwa ajili ya kuweka taa uwanja wetu wa hapa Arusha ili kuhakikisha uwanja huu unafanya kazi masaa 24. Ni Jambo kubwa kwetu na la heshima, kwa kuwa sasa tunazo ndege nyingi zinazokuja Arusha na uwanja wetu ukianza kufanya kazi masaa 24, manake tutapunguza pia foleni ya watu wanaotua KIA. Watalazimika wengine kutua tu hapa na shughuli nyingi zitaendelea na uchumi wetu utazidi kukua.
Tumewekeza na tutaendelea kuwekeza kwenye mkoa wa Arusha, hasa kwenye kiwanja cha ndege. Miezi 6 iliyopita tulikuwa hatuko kwenye jengo hili. Leo tuko kwenye jengo zuri, jengo la kisasa ambalo sote tunapata.
Kwa sasa mkoa wetu wa Arusha unakuwa kwa kasi kubwa, na kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuchochea utalii, hata wafanyabiashara wa sekta ya utalii wameongeza magari, na kazi nzuri iliyofanywa uwekezaji mkubwa wa bandari yetu ya Tanga.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kuifanya sekta hasa kwenye mkoa wa Arusha pamoja na sekta ya usafiri wa anga inakuwa kwa kasi.
Sasa tumetoka kwenye mizigo ya magari 60 tumekwenda mpaka magari 600 yanayopita katika korido yetu ya Arusha kwenda kwenye nchi jirani zikiwepo Rwanda, Burundi na Uganda.
Pia Mheshimiwa Rais, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ametoa bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi au kufunga taa za uwanja wa ndege.
Magari haya yanapokuwepo barabarani, manake msongamano unakuwa mkubwa.
Arusha kwa sasa ni namba 3 ya miruko ya ndege. Miruko inaongezeka, masaa 12 yenye jua haitoshi, unatakiwa miruko mingine ifanye mpaka usiku.
Tumekuomba pale ofisini na nina furaha kubwa kuambia wananchi wa mkoa wa Arusha ya kwamba waziri wetu wa uchukuzi ameridhia ya kwamba sasa kuimarisha reli yetu ya kutoka Tanga kuja Arusha ili itumike sasa kubeba makontena na mizigo mingi na kuifanya Arusha kuwepo na dry port itakayowawezesha mataifa mbalimbali yenye magari yao ya mizigo kuja kuchukulia Arusha na kwenda kwenye hizo nchi.
Kwa vile tunaenda kufunga taa hapa, na sasa ndege zitaendelea kutua masaa 24 kwa siku. Mkandarasi kwa ajili ya kazi hiyo ameshapatikana. Linalofuata, pesa iko kwenye akaunti ya mtendaji, ataitoa, atamlipa advance payment, mkandarasi aanze kufanya kazi.
Kwetu sisi ni ukuaji mkubwa wa uchumi tena wa mkoa wetu wa Arusha, na ni fursa kubwa ambayo rais wetu anaitengeneza kupitia wizara yako kwa wananchi wa mkoa wetu wa Arusha.
Ninaamini miezi kati ya miezi 8 mpaka miezi 9 kiwanja hiki cha ndege kitakuwa na taa kama kilivyo kiwanja cha KIA.
Kama kuna mwana Arusha hapa, naomba apige makofi mengi sana.
Hili ni jambo kubwa. Mimi napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kuboresha sekta ya usafirishaji.
Kwa sababu kama ninavyosema, sisi kila jambo tunalitazama katika jicho la pesa. Kwa hiyo tunaiona pesa inayotukombolea muda, pesa inayoondoa usumbufu na ajali zingeweza kutokea mabarabarani kwa malori kuwa mengi, lakini pesa inayotengeneza kwenye dry port itakayowekwa hapa, lakini kwenye mahoteli yatakayoweza ku accommodate hao wenye magari yao watakapokuja katika mkoa wetu wa Arusha.
Nchi yetu imeteuliwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa 73 wa Baraza la Kimataifa la Viwanja vya Ndege, ambapo umepangwa mkutano huo kufanyika kwa siku 7 kuanzia tarehe 24 mpaka 30 mwezi wa 4 mwaka huu hapa jijini Arusha.
Lakini la pili ambalo ni kubwa pia, tunakushukuru sana ya kwamba umesimamia na kuwezesha Daktari Samia kutupatia bilioni 11 kwa ajili ya kuweka taa uwanja wetu wa hapa Arusha ili kuhakikisha uwanja huu unafanya kazi masaa 24.
Wajumbe wasiopungua 400 watashiriki kwenye mkutano huo. Miongoni mwa shughuli nyingine zitazofanywa na wageni hao wakiwa kwenye mkutano huo ni pamoja na kutembelea vivutio mbalimbali vya kitalii.
Ni jambo kubwa kwetu na la heshima, kwa kuwa sasa tunazo ndege nyingi zinazokuja Arusha na uwanja wetu ukianza kufanya kazi masaa 24, manake tutapunguza pia foleni ya watu wanaotua KIA, watalazimika wengine kutua tu hapa na shughuli nyingi zitaendelea na uchumi wetu utazidi kukua.
Inategemewa siku moja maalum itatengwa ambapo takriban wageni 300 watatembelea mbuga za wanyama ya Bonde la Ngorongoro. Tumewekeza na tutaendelea kuwekeza kwenye mkoa wa Arusha, hasa kwenye kiwanja cha ndege.
Na wageni wengine watatembelea vivutio mbalimbali vya kitalii hapa jijini Arusha.
Miezi 6 iliyopita tulikuwa hatuko kwenye jengo hili.
Ndugu wanahabari, mkutano huo utakuwa na faida mbalimbali kwa nchi hii, ikiwa ni pamoja na kuongezea ujuzi wazawa katika masuala ya usafiri wa anga na utalii kupitia kujifunza mbinu bora za kimataifa zinazotumika katika kuboresha sekta ya anga, ikiwa ni pamoja na utoaji wa huduma bora na ufanisi wa uendeshaji katika sekta ya anga.
Leo tuko kwenye jengo zuri, jengo la kisasa ambalo sote tunapata huduma bora. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kuifanya sekta ya utalii hasa kwenye mkoa wa Arusha pamoja na sekta ya usafiri wa anga inakuwa kwa kasi. Pia Mheshimiwa Rais, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ametoa bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi au kufunga taa za uwanja wa ndege.
Wazawa watanufaika kupitia kampuni zao kushiriki moja kwa moja katika kutoa huduma mbalimbali, ikiwemo huduma ya mahoteli, huduma za vyakula, huduma za usafiri, huduma za kitalii na biashara na kutangazwa kwa vituo mbalimbali vya kitalii.
Uwanja wa Arusha kwa sasa ni namba 3 ya miruko ya ndege. Miruko inaongezeka, masaa 12 yenye jua haitoshi, unatakiwa miruko mingine ufanye mpaka usiku.
Kwa vile tunaenda kufunga taa hapa, na sasa ndege zitaendelea kutua masaa 24 kwa siku.
Ndugu zangu, hii ni fursa muhimu, ninawaomba sana wananchi wa Arusha tuchangamkieni fursa hii, tujipange vizuri.
Mkandarasi kwa ajili ya kazi hiyo ameshapatikana.
Tukijipanga vizuri, naamini fursa zitafunguka zaidi.
Linalofuata, pesa iko kwenye akaunti ya mtendaji, ataitoa, atamlipa advance payment, mkandarasi aanze kufanya kazi hiyo.
Mwaka huu umekuja mkutano huu, lakini mwakani utakuja mikutano mingine mikubwa.
Ninaamini miezi kati ya miezi 8 mpaka miezi 9 kiwanja hiki cha ndege kitakuwa na taa kama kilivyo kiwanja cha KIA.
Karibuni sana Arusha, kwenye mkoa bora kuliko mikoa yote, wenye watu wenye mapenzi mema na taifa lao, watafutaji wasiochoka na wenye nia njema ya kuendeleza uchumi wa familia na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, kwanza nikushukuru sana kwa kuridhia mkutano huu mkubwa wa bara la Afrika kufanyika katika mkoa wetu wa Arusha. Kwetu ni heshima, lakini pia ni pesa. Wageni wanapokuja, tunaamini tunachochea uchumi wa mkoa wetu, na wananchi wanaojishughulisha na shughuli za kiuchumi katika sekta mbalimbali wanapata kuona mafanikio na manufaa makubwa ya ukuaji wa vipato vyao, na ndio maana tumekula kiapo cha kuendelea kuilinda amani ya mkoa wetu, tukiamini ni moja ya nguzo muhimu Zinazopelekea wageni kuendelea kuja katika mkoa wetu. Lakini pia tunakuahidi ushirikiano mkubwa wa mambo yote kuanzia kwenye maandalizi, mambo yote ya kiusalama, na ndio maana imeambatana na RPC hapa, mambo yote ya logistics za wageni wetu barabarani, ndio maana tuko na RTO, ndio maana tuko na mkuu wetu wa wilaya, wilaya husika, wilaya ya jiji ambayo itapokea wageni, lakini pia ukarimu tulionao katika hoteli zetu na kwenye kumbi zetu kuhakikisha kwamba wageni wote mtakaowaleta tutawapokea, tutawahudumia vizuri na wataondoka wakitamani kurudi tena. Na sisi kama nilivyosema hapo awali ya kwamba tutakupa kila aina ya ushirikiano. Na Mheshimiwa Waziri, ufahamu tu wananchi wa mkoa wa Arusha kwa sasa huwatoi kwenye ajenda mbili kubwa ya mapenzi yao kwa Daktari Samia na kutafuta pesa. Ndio ajenda mbili wanataka kusikia. Wanataka pesa na yule anayewawezesha kupata pesa kumheshimu. Kwa hiyo wanamheshimu na kumpenda Daktari Samia na pesa wanaitaka. Na wakisikia mikutano ya wageni wanaongezeka, wanajua mpaka muuza nyanya anapata pesa, mpaka mtu wa mchicha anapata pesa. Na ndio maana Arusha itaendelea kuwa ni mkoa wa amani, na tuhakikishie na wageni wakija wataishuhudia hiyo amani ambayo hata usiku akitembea mtaani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB